Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo leo amehitimisha kliniki ya ardhi ambayo ilizinduliwa rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 8 na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa mujibu wa DC Bulembo, wakati wa kliniki hiyo ya ardhi wamefanikiwa kubaini migogoro 316 ya ardhi, ambapo migogoro 197 imepatiwa suluhu na migogoro 124 bado inaendelea kushughulikiwa. Na wamebaini pia masuala mbalimbali ambayo yanasababisha migogoro ya ardhi ikiwemo changamoto za mirathi, lakini pia sababu nyingine ni watu kutoendeleza maeneo yao ambayo wanayamiliki kihalali katika wilaya ya Kigamboni. Na kupitia hilo, mkuu wa wilaya hii ya Kigamboni Halima Bulembo amewaagiza kwa mara nyingine tena wale wote ambao wanamiliki maeneo Kigamboni kuyaendeleza, na kwamba endapo hawatoendeleza basi serikali itachukua maeneo hayo kwa mujibu wa sheria na kuangalia utaratibu mwingine wa namna ya kuweza kuyatumia. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tulizindua hii kliniki ya ardhi tarehe 1 mwezi wa 8 na leo tunahitimisha hapa tarehe 28 mwezi wa 8. Kilichotusukuma sisi kuanzisha hii kliniki ya ardhi ni kutokana na ziara zetu za mtaa kwa mtaa. Tulifanya ziara hii katika mitaa yote 67. Tulipokea kero mbalimbali katika sekta mbalimbali, lakini sekta ambayo iligusa hisia ya watu wengi ni katika sekta ya ardhi. Kwa hiyo tukakaa tukakubaliana kwamba kuna haja ya kufanya jambo ambalo ni hili tumelifanya. Na mpaka sasa hivi tangu tumeanza kusikiza migogoro hii ya ardhi, tumekutana na migogoro 316, lakini migogoro 197 imepata suluhisho, tumeipatia suluhisho la moja kwa moja, lakini migogoro 124 bado inaendelea kushughulikiwa. Na hiyo migogoro 124 kwa nini bado inaendelea kushughulikiwa? Kwa sababu kuna sababu nyingi. Mtu anakuja kama yeye binafsi anaanza kutoa mgogoro wake, kwa hiyo tunakuwa tunatafuta upande wa pili. Tukishakaa nao pande zote mbili ndio mara nyingi unakuta tunapata suluhisho. Kwa hiyo mingine upande wa pili bado tunawatafuta hawajafika. Lakini pia kuna watu wengine wamepeleka mashauri yao katika baraza la ardhi la wilaya. Lakini lingine ni kesi za mirathi. Lakini changamoto nyingine ambayo imepelekea migogoro hii 124 kutokamilika ni nyaraka mbalimbali ambazo wataalamu wanaziendelea kuzihakikisha ama kuzipekua. Lakini pia sababu ambazo zimefanya migogoro hii kuwa mingi katika wilaya yetu tumezitambua, ambazo tunaweza kuzifanyia kazi. Lakini sababu kubwa ni tuseme kwa uchache labda kama 4 ama 5. Kwanza kabisa ni kwa viongozi wetu wa mitaa, kwa maana ya wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji wetu wa mitaa, wamekuwa wakishuhudia maudhiano ya maeneo. Yaani unamkuta mwenyekiti anashuhudia huyu ameuziwa eneo na mtendaji anashuhudia eneo hilo hilo likiuzwa. Kwa hiyo imekuwa ni sababu moja kubwa ambayo imepelekea migogoro hii ya ardhi, na wanasheria wametoa taratibu za kisheria ni kwa namna gani watendaji wetu wa mitaa hawaruhusiwi kujihusisha na mahusiano ya aina yoyote katika maeneo yetu. Lakini jambo lingine ni mirathi. Migogoro mingi ya mirathi ni kwamba wasimamizi wa mirathi wamekuwa wakiuza maeneo bila kuwahusisha wanandugu. Kwa hiyo mtu unakuta alikuwa labda ameachiwa nyumba na babake akiwa na umri wa miaka 8, anafikisha miaka 20, anatambua kwamba hii nyumba ilikuwa ni ya kwangu, lakini yule msimamizi wa mirathi tayari ameshaiuza. Lakini jambo lingine pia ambalo ni sababu kubwa ambayo imepelekea migogoro hii kuwa mingi ni elimu. Wananchi wengi hawana elimu na juu ya migogoro mingi ya ardhi. Unamkuta mwananchi anapenda eneo, yeye anaenda kuandikishana kwa mwanasheria huko, wanaandikishana. Sasa wanapokuwa wanaenda kuandikishana kwa mwanasheria, yeye anakuwa anaamini ule mkataba ambao unakuwa umetengenezwa na mwanasheria. Kwa hiyo mikataba mingine inakuwa sio sahihi, mikataba mingine wanadanganywa wananchi. Kwa hiyo pia katika hii kliniki tumeweza kutoa elimu kwa namna gani mnunuzi akitaka kununua eneo aingie mkataba wa namna gani. Lakini lingine pia ni urasimishaji. Makampuni binafsi yamekuwa yakichukua kazi hii ya urasimishaji ambao wamekuwa hawajaifanya kwa weledi, wengine wamekuwa hawaifanyi kwa namna ambayo inaridhisha. Na katika hii sababu tumeweza kupata suluhisho ambao sisi kama wilaya ama kama viongozi tumeanza kupima sisi wenyewe, kwamba tumeanza kupima sehemu mbalimbali, kama watu wanafuatilia tumeanza kupima vumilia ukooni. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hii migogoro kidogo inaenda kupungua. Tumetoa barua, kuna ambao wameitikia, wamekuja, wametuonesha vidhibitisho vyao, wamesema kwa nini hawajaendeleza, wameomba muda, lakini kuna wengine wameanza kufanya maendelezo, wamesafisha maeneo yao, wengine unaona wanataka kuweka ukuta na kadhalika.
Sasa kwa wale ambao bado, na ndio maana tumekuwa tunarudia tunarudia, ili pale sasa tutakapochukua hatua zetu, kama wewe mwenyewe umesema tumekuwa tukisema zaidi, tutakapochukua hatua sasa watu wasiseme kwamba hatukupewa taarifa. Tumetoa taarifa za maandishi, natoa taarifa kama hivi kwenye vyombo vya habari kwamba wenye maeneo yao wakayaendeleze. Wamekuwa wakichochea migogoro mingi ya ardhi, wamekuwa wakichochea adha ya ardhi katika maeneo mengi, lakini wamekuwa wakirudisha nyuma maendeleo. Sababu unaweza ukakuta hapa mimi nimesimama kuna nguzo ya umeme, lakini unakuta kuna pori lenye ukubwa labda wa ekari 6 baada ya mimi hapa, afu ndo unakuta kuna nyumba nyingine. Kwa hiyo inakuwa bado ni changamoto. Kwa hiyo pia wanarudisha nyuma maendeleo. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wenye maeneo yao waendeleze, lakini kama wao hawayaendelezi, sisi tumeanza taratibu wa kuainisha wenye maeneo yao yote wenye hati, tutayachukua.
Na sheria inaruhusu kuyachukua.
Sheria ya ardhi inaruhusu kabisa kwamba maeneo, mtu ukipewa eneo na una hati miliki, ndani ya miaka 3 unatakiwa umefanya maendelezo. Na wengi hapa wanahisi kwamba maendelezo lazima ujenge nyumba ama lazima ufanye nini. Hapana, maendelezo ni kusafisha hata eneo lako, kupanda mapapai. Kuna wengine ana kiwanja chake, labda anaamua kusema pale mimi nitafanya biashara labda kufyatua matofali au mimi nitafanya hiki. Yaani maendelezo ni kuonekana kwamba ili eneo lina mtu kwa namna moja ama nyingine. Ukikuta ni pori tu, mtu anaona kama ni pori halina mwenyewe. Kwa hiyo anaenda pale anajiweka, anasafisha, anajenga. Kwa hiyo unamkuta mtu anatoka huko labda yuko Sumbawanga na eneo langu labda Vumilia Ukoni. Akifika pale anamkuta Halima tayari kaishajenga. Ukifuatilia unamkuta yule wa Sumbawanga ndo mwenye eneo, lakini Halima ukimuuliza wewe umefanyaje pale, hana eneo, lakini tayari kashavamia. Kwa hiyo ule tayari unakuwa ushatengeneza mgogoro. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba tena wenye maeneo yao ambao ni mapoli miyaendeleze. Sheria ya ardhi inaturuhusu. Baada ya miaka 3 hujafanya maendelezo yoyote, tutayarudisha na tutafanya hivyo. Tumeshakubaliana na wataalamu wetu wa ardhi kwamba ni kuhakikisha kwamba wanapita kwenye maeneo yetu wote kila baada ya muda wa wiki moja, wiki mbili, kusikiza hizi changamoto nyingine za ardhi, kwa sababu kwa jiografia yetu ya Kigamboni, kwa mfano pale tuko Kigamboni, lakini kuna eneo panaitwa Pemba Mnazi, ni mbali kidogo. Kwa hiyo unaweza kukuta mwananchi kutoka Pemba Mnazi kuja mpaka Kigamboni na kurudi kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tumeshakubaliana watafanya hivyo, kama ambavyo kunakuwa kuna afisa ustawi, kuna afisa afya, kuna mtu wa maendeleo ya jamii katika kila kata, na sisi sasa tunapeleka afisa ardhi katika kila kata zetu. Wao watakuwa wako pale katika ofisi ya mtendaji wa mtaa ili kuweza kushughulikia hizi changamoto kwa uharaka zaidi katika maeneo yao.
Lakini mwenyekiti na mtendaji tumekwenda kutengeneza nani nzuri, namna nzuri ambavyo watakwenda kuendelea kushuhudia, japokuwa kisheria kabisa wao hawaruhusiwi kushuhudia mikataba ya mauziano, kwa sababu kisheria anataka kushuhudia mikataba ya mauziano ni mwanasheria. Lakini wao wamekuwa wakishuhudia na watu wamekuwa wakiwaamini kwa sababu wao ndo wanajua zaidi maeneo yao, wanajua vizuri kwamba eneo hili kweli linamilikiwa na Mzee Athumani na wanafahamu kabisa eneo hili Mzee Athumani hajaliuza. Kwa hiyo wamekuwa wakishuhudia mikataba hiyo. Na napenda niwaambie watu kwamba mikataba yote ambayo imeshuhudiwa na mwenyekiti na mtendaji haina tofauti na ile mikataba ambayo inakwenda kushuhudiwa na jirani yako. Ni kama vile tu namuomba jirani yako, mimi nanunua ardhi hapa, naomba uwe shahidi yangu. Hiyo mikataba yao, hadhi yao ndio iko hivyo. Haiwezi kufanana na ile mikataba ambayo wanasheria wanakuwa wameiandaa. Kwa namna hiyo basi sisi tumeona kwamba kwa kuwa mwenyekiti na mtendaji ni watu ambao wanafahamu vizuri ile maeneo yao na wanajua eneo hili linamilikiwa na nani, wanajua watakwenda kusaidia kutatua migogoro hii kwa maana sasa tutakwenda kuwabana, kuna namna ambayo tutakuja nayo ambayo watashuhudia mikataba hii, lakini lazima pawepo na sahihi ya mwenyekiti na lazima pawepo na sahihi ya mjumbe. Yaani wote kwa pamoja wao wamekiri wameuza, na watakwenda kuweka dole gumba zao. Na vile vile hawataishia hapo, watafanya kikao cha kata kinaitwa WDC, watafanya kikao cha kata kuwaambia kwamba tumefanya mauziano haya, na zile taarifa zitafika na hadi kata ili kuhakikisha kwamba eneo lile, kuzuia kwamba eneo lile halitakuwa linauzwa mara mbili au zaidi ya mara mbili, kwa sababu kuna maeneo yanauzwa hadi mara tatu hadi mara nne, na mwenyekiti na mtendaji wa mkoa wakishuhudia.
Elimu kwa wananchi inatolewa wakifika mfano maeneo ya baraza pale tunatoa elimu, lakini pia kama hivi tunavyohudhuria kwenye vikao kama hivi, lakini pia huwa tunahudhuria kwenye wiki za sheria zile, mnazikumbuka wiki zile za sheria. Lakini pia wizara kama wizara huwa inatenga vikao mbalimbali ambavyo tunakutana na wadau, na ndani yake sisi kama mabaraza ya ardhi na nyumba tunakuwemo na tunashughulikia migogoro.
Kwa kweli kliniki hii imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kigamboni ni mji ambao unaendelea sasa hivi kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kuna matatizo mbalimbali ya ardhi. Kuna watu ambao wanavamia ardhi, lakini kuna wengine wanajenga Kwa kuto kutumia taratibu zilizopangwa za upimaji wa ardhi na mipango miji. Kutokana na hali hiyo, inakuwa ni changamoto na kusababisha migogoro mbalimbali ya ardhi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni na timu ya wapima ardhi pamoja na afisa mipango miji na watu wengine wa mazingira, akishirikisha watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa, ametengeneza mfumo wa kuwa na kliniki hii ya ardhi. Anapita kata kwa kata ili kuweza kutatua hii migogoro. Kwa kweli toka atoe uamuzi huo au kutengeneza utaratibu huu, umekuwa msaada mkubwa sana wa migogoro mingi ya ardhi inaweza kupata ufumbuzi, na ile ambayo inahitaji kupelekwa mahakamani anatoa maelekezo na wananchi wanakwenda mahakamani kwenda kupata suluhisho zaidi juu ya ardhi ambayo wanaimiliki ambayo ina migogoro baina yao.
Sisi kama upande wa ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya maafisa ardhi pamoja na wathamini, sisi tumekuwa tukifanya juhudi za kila Alhamisi kufanya vikao, lakini vikao vile vimekuwa vikilenga kuwasikiliza wale wananchi ambao wana kero mbalimbali. Ina maana zoezi hili lilianza pamoja na Mheshimiwa DC mwenyewe alivyohamia manispaa ya Kigamboni tangu mwezi wa 3 tulianza mpaka tunaendelea, ni endelevu. Kwa sisi limekuwa ni tija kwa sababu tumepunguza migogoro mingi kwenye upande wa ardhi, migogoro ya mipaka kwa mipaka, migogoro ya fidia, kumekuwa na migogoro pia ya maeneo ambayo hayajaendelezwa, mashamba. Kwa hiyo sisi imekuwa ni tija kwa sababu imetuendeleza katika swala zima la kupanga mji wetu na kuweza kuupima kwa ukamilifu.
Nimshukuru sana Mheshimiwa DC wa Kigamboni kwa amua kuwa na utaratibu huu kwa ajili ya kusikiliza kero zinazohusiana na ardhi. Kwa hakika amefanya jambo kubwa sana, kwa sababu sisi kama wasimamizi wa ardhi tumekuwa tukikutana changamoto mbalimbali na malalamiko mbalimbali ya wananchi kuhusiana na ardhi. Sasa kero hizo zimesikilizwa kwa wananchi wenyewe huku huku waliko, na sisi kama ofisi ya kamishna wa ardhi msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa tukitoa ushirikiano unaostahili katika kuhakikisha kwamba mambo yote haya ambayo yamezungumzwa hapa na wananchi yote yamefikiwa na kutatuliwa migogoro hiyo. Kwa hivyo tuzidi kuwaomba wananchi popote pale walipo kwamba wanapokuwa wanapata changamoto za aina yoyote kuhusiana na ardhi, basi wasikose kuwasilisha malalamiko yao ofisi ya mkurugenzi ya manispaa husika, hususani hapa Kigamboni na ofisi ya kamishna wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru sana.